Namna ya kuitambua sauti ya Mungu. Jinsi gani naweza kuitambua sauti ya Mungu? Nitajuaje kwamba hapa sasa Mungu anasema na mimi? Nitajuaje kwamba nina maelekezo fulani Mungu anaachilia kwangu? Kwa hiyo leo tutajifunza jinsi gani ya kuitambua sauti ya Mungu. Lazima ujue kupambanua hivi vitu. Lazima ujue kufahamu hivi vitu. Na niseme hivi, hakuna aliyezaliwa anaifahamu sauti ya Mungu, lakini wengi tumejifunza. Tumejifunza kuifahamu, tumejifunza kuitambua sauti ya Mungu. Ukisoma kwenye Biblia utakuta kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Samueli. Wakati anatumika mbele za Eli, Biblia inasema siku moja Mungu akamsemesha, akamwita Samueli, Samueli. Samueli aliposikia sauti ya Mungu akatoka akaenda kwa Eli, akamwambia Eli, mimi hapa, maana umeniita. Akamwambia sijakuita, rudi ukalale. Akarudi akaenda kalala. Lakini baada ya muda akaisikia ile sauti ikimuita tena, Samueli, Samueli. Aliposikia akanyanyuka, akamfuata tena Eli, akamwambia mimi hapa, si umeniita? Akamwambia hapana, sijakuita, rudi nenda kalale. Ikatokea hivyo mara tatu. Eli akajua kuna jinsi Mungu anamsemesha. Akamwambia, sasa ukiisikia ile sauti sema hivi, nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Akamwambia wewe sema hivyo, alafu utasikia akiendelea kuongea. Eli alikuwa mtumishi mzuri, maana alimfundisha Samueli kuisikia sauti ya Mungu. Na hata siku ya leo nataka tujifunze jinsi gani nitaelewa wakati Mungu anasema na mimi. Na unajua Samueli aliporudi, ile sauti ilipokuja alizungumza kama Eli alivyomwelekeza, na akaanza kumsikia Mungu akisema tokea hapo. Na kuanzia hapo Samueli akawa ni mtu mwenye kuwasiliana na Mungu katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua sikio lako, nataka leo uelewe jinsi gani. Inawezekana amezungumza na wewe leo, inawezekana alizungumza na wewe jana, inawezekana alizungumza na wewe juzi, na hata usielewe. Lakini sasa leo nataka nikufundishe jinsi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Lakini hebu nizungumze hivi. Mara zote sauti inayomuongoza mtu inao matokeo. Sauti yoyote unaisikia na kuifuata ina matokeo. Unapoona unapata matokeo yaliyo mabaya, matokeo yasiyo sawa sawa, ni vizuri ubadilishe sauti unayoisikiliza. Na hebu nikwambie kitu, mtu wa Mungu. Kuna sauti nyingi zinazotafuta kumuongoza mwanadamu. Na usipojua kupambanua ya Mungu na zile nyingine, utaingia katika tabu. Hebu nikwambie kitu fulani. Ukitaka kujua noti iliyo halali, lazima utambue kwanza noti bandia. Sijui kama unanielewa. Ukijua noti bandia, rahisi sana utaijua halali ni ipi. Kwa hiyo mtu atakapokuletea utajua aha, hii ni halali, utajua hii ni bandia. Lakini unapojifunza. Hebu leo tuangalie kitu fulani. Okay. Hebu moja nisomee katika Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 10. Wakorinto wa kwanza sura 14.
Korinto wa kwanza sura 14 mstari wa 10. Yamkini ziko sauti za namna nyingi duniani, wala hakuna moja isiyo na maana.
Asante sana. Anasema yumkini ziko sauti za namna nyingi. Ni kweli kuna sauti za namna nyingi sana duniani. Na anasema wala hakuna moja isiyo na maana. Zote huwa zina maana. Na hizi sauti za namna nyingi, ni Paulo anazungumza ya maneno. Hizi sauti za namna nyingi mara nyingi zinalenga kumuongoza mtu. Na unaweza kaona matokeo fulani unayapata, lakini ni kwa sababu ya ile sauti unayosikiliza na kuifuata. Hebu tuangalie sauti mbalimbali ambazo zinataka kumuongoza mwanadamu Ili uzielewe. Kwa kuzielewa hizo, nitakapokuja kukwambia sauti ya Mungu, basi utaweza kuielewa vizuri kabisa. Niseme kama nilivyozungumza hapo mwanzo, kila sauti inao matokeo na inatafuta kumfikisha mtu mahali fulani. Kwa hiyo ni vizuri kuzitambua aina mbalimbali za sauti, ili wakati mwingine tunapojifunza utaelewa ni kitu gani kilikuwa kinakuongoza na kinakupeleka hata ukafika pale ulipofika. Hebu nizungumzie sauti ya kwanza. Sauti ya kwanza ni sauti ya macho. Mtu anaweza kaona kitu alafu kikatoa sauti, kikamweleza kitu fulani. Anaenda dukani anaangalia nguo, alafu macho yake yanamwambia hii ni nzuri. Kwa hiyo macho yanatoa sauti. Macho yanaweza kumwongoza mtu. Hebu ngoja nikukumbushe kitu fulani. Ukisoma katika Biblia unakuta habari ya ajabu sana wakati ule wa Samueli alipokuwa anakwenda kumtia mafuta Daudi. Biblia inatuambia hivi, alipokwenda katika ile nyumba ya Yese, Yese aliwaita watoto wake wote, akawaweka mbele, akawaweka mbele ya Samueli. Na Samueli alipokuja, alipowapiga macho namna hii, akakutana na kijana mmoja. Biblia inasema alikuwa ni mrefu, inasema alikuwa ni mzuri, mwenye kupendeza, amepanda juu, yuko vizuri, ukiliangalia ni lijitu, na alikuwa anaitwa Eliabu. Biblia inasema hivi, Samueli alipomtazama akasema, yumkini huyu ni Masihi wa Bwana. Ni macho yalimzungumzia. Alipomtazama akaona huyu ndiye Mungu, ndiye aliyemchagua. Lakini wakati anataka kwenda kumtia mafuta, Mungu akamwambia, Samueli, si huyo. Mimi siangalii kama wanadamu angaliavyo. Ni nini kilimfanya Samueli kumtafuta kumtia mafuta Eliabu? Ni kwa sababu macho yalimtazama, akamwona huyu anafaa, akamwona huyu ni sawa sawa, akamwona huyu ni Masihi wa Bwana. Na hiyo ni watu wengi wanafanya. Ulishawahi kuona kijana wakati anatafuta mchumba, anatazama kwa macho, akiangalia namna hii, anamwona dada yuko vizuri, piskali nzuri, amekaa vizuri, ana mguu mzuri, anatembea vizuri, akimwangalia sema, yumkini huyu nilivyovutiwa nayo, pengine Bwana amempa, pengine huyu ndio sawa sawa. Lakini atakuja kujua kwamba si sawa hapo mbele katika matokeo. Matokeo yatakayokuja baada ya kukaa naye, matokeo yatakayokuja baada ya kumchukua, ndio anajua kwamba ni macho yalikuwa kimzungumzia. Hebu ngoja niwaambie ni watu wa Mungu, vijana wengi wanapata shida katika hilo neno. Vijana wengi wanapata shida katika hayo maeneo kwa sababu wanakwenda kwa kuona. Nakumbuka wakati fulani alikuja kijana mmoja, nilikuwa naye miaka nyuma, akaniambia, mama, nataka nichumbie. Nikamwambia ni vizuri mwanangu. Akaniambia, lakini mimi nitatafuta mke ambaye nikipita naye barabarani anaweza kunipitisha barabarani. Nikamwambia, hey, umeniambia mwanamke ninamtafuta ni yule ambaye nikipita naye barabarani watu watasema huyu ana mwanamke mzuri. Nikamwambia okay, sawa. Na kweli baada ya siku chache yule binti aliyeniletea alikuwa ni mzuri kweli. Jamani, ni mzuri haswa. Ukimwangalia zile zote ambao vijana wanazungumza, ana sifa zote. Yaani alikuwa ni mzuri kweli, alikuwa ni mrembo haswa. Hata kama asipopaka poda, hata kama asipovaa hereni, hata kama asiposuka nywele, jamani, binti alikuwa ni mzuri. Lakini baada ya muda ya kumuoa, yule binti aligeuka mwiba, alimliza yule kaka. Siku zote alilia, siku zote aliomboleza, lakini kwa sababu ya yule binti. Ninataka kuzungumza nini? Ni macho yalimsemesha. Alimwangalia kwa macho yakamsemesha. Nikwambie kitu kwa habari ya Lutu. Biblia inatuambia nini? Alipoangalia Sodoma akaiona kuwa ni nzuri, yenye kupendeza, kuna maji, kuna majani, naye alikuwa ni mfugaji, akaona kwamba hapa ndio mahali pazuri, nitakwenda kukaa kule, Mungu ananionyesha, nimepapenda. Akahamia kule. Utajuaje kwamba haikuwa ni Mungu kamuongoza? Utajuaje kwamba ni macho yalimsaidia, yalimdanganya? Ni pale alipokwenda, angalia alivyotoka, alipoteza mke. Tunafahamu alikuwa mfugaji. Huoni alitoka na mnyama hata mmoja. Hakutoka na ng'ombe, hakutoka na mbuzi, hakutoka na nini. Alitoka na umasikini, alitoka na shida, alitoka na ufukara, na maisha yake hatatajwi tena baada ya hapo. Nazungumzia nini? Macho yanaweza kukusemesha. Macho yanaweza kukusemesha. Na utagundua wakati ambapo macho yanakusemesha. Eva akatoka akaangalia lile tunda.
Akasema tunda hili ni zuri, alafu lilikuwa linatamanika, akala. Ni kwa sababu aliona, macho yalimsemesha. Bwana akusaidie siku ya leo, macho yasikuongoze katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiongozwe na macho yako. Ukiongozwa na macho yako, kuna matokeo hasi utayapata katika maisha yako. Hebu niende kwa haraka, maana ninapokwenda ni mbali kidogo. Ninataka niende kwa haraka sana. Hebu nizungumze sauti ya pili ambayo inamuongoza mtu, sauti ya watu. Sauti ya watu. Hii ilimsumbua Sauli. Ukisoma katika Biblia, Samueli wa kwanza sura ya 15 na mstari wa 24, Biblia inasema hivi: ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu niliwaogopa wale watu nikawatii sauti yao. Niliwaogopa wale watu nikawatii sauti yao. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wapo watu leo wanaongozwa na watu, wanasikiliza watu wengi wanasema nini, watu wengi wanazungumza nini, basi wanawafuata wale watu. Unakuta anaendesha nyumba yake kwa maneno anayosikia mtaani, vile watu wanamwambia. Unakuta anaongoza familia yake kwa maneno anayosikia huko mtaani, watu wanaomwambia. Kwa hiyo anaongoza watu, ni maneno anayosikia. Leo akisikia maneno mazuri, basi ataleta vitu vizuri nyumbani. Leo akisikia maneno ya ajabu, atayaleta yale yale katika nyumba yake. Lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Ilikuwa hivyo kwa Sauli. Nini kilitokea kwa kutii sauti ya watu? Alipoteza nafasi yake pale tu alipowasikiliza watu, akatii sauti yao, akasikiliza watu, akakubali kuongozwa na watu, akaliacha neno la Mungu. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, kataa kuongozwa na watu. Usiongozwe na watu. Usiongozwe na watu. Vile watu wanavyosema nao ukafuata hivyo. Usifuate hivyo, kwa sababu utapotea. Kwa maana katika kuongozwa na watu kuna matokeo hasi ambao unaweza ukayapata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nataka niende haraka sana, kwa hiyo nifuate, nizungumze sauti ya tatu ambayo inamuongoza mwanadamu. Sauti ya tatu ni sauti ya akili. Akili ya mtu inaweza kumuongoza. Akili inaweza kumuongoza. Ndio maana Biblia inazungumza katika Mithali 3 mstari wa 5. Biblia inasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kwa nini Biblia imeandika hivi? Kwa sababu wapo watu wanaongozwa kwa akili, lakini Mungu anawaonya watu, mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako. Narudia tena, neno la Mungu linasema mtumaini Bwana wala usizitegemee akili zako. Akili inapokuongoza ukweli utakosea. Akili inapokuongoza utakwenda mbali na Mungu. Ni kweli Mungu ametupa akili, inakusaidia kwa sehemu fulani. Unatakiwa kuangalia kuna vitu fulani inaweza kukusaidia. Ndio maana hata leo umekuja nyumbani mwa Mungu, umevaa vile ulivyovaa. Sio Mungu amekushukia akakwambia vaa hii gauni. Ni akili. Umekaa ukaangalia ukasema leo nitavaa hii, alafu nitatokea hivi. Umekuja, hiyo ni akili imekuongoza. Unapofika barabarani, ni mfano unavuka barabara, unataka kuvuka barabara, unaangalia kushoto, unaangalia kulia. Sio Mungu anakuambia angalia kushoto, angalia kulia. Ni akili inafanya kazi. Alafu inakwambia vuka, tena inakwambia kimbia. Unakuta unakimbia, unakimbia, unakimbia. Ni nini kinachofanya kazi pale? Ni akili, sio Mungu. Ni kweli akili ina sehemu yake, lakini haitaki kukuamulia katika mambo mengi. Kuna sehemu ambayo inafika pale inakoma na Mungu anachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Usizitegemee akili zako, mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sauti nyingine nimeizungumzia. Hebu tuende tena katika sauti nyingine ya nne ambayo mara nyingi inamuongoza mwanadamu. Sauti ya mwili. Nizungumzie sauti ya mwili. Mwili unaweza kuzungumza. Na wakati mwili unazungumza, huwa unazungumza kwa shinikizo kubwa. Unasukuma mtu kutenda hata kama alikuwa hataki kutenda. Ulishawahi kuona mtu anakaa alafu mwili unamwambia yani leo lazima ule chapati kwa maini. Yaani hata kama hana hela ataenda kukopa. Ni mwili unataka. Mwili unataka. Unataka leo, yani ameona nguo fulani anataka hiyo. Ni mwili. Na wakati mwingine unaweza kainunua na usivae. Ni mwili. Mwili Ni mteja mzuri sana wa matumizi. Inaweza kukuletea matumizi mpaka ukachanganyikiwa, ukajikuta una madeni na vitu mbalimbali, lakini kwa sababu ya mwili. Ni mwili unaweza kukwambia simpendi huyu dada. Ukisikia mtu anakuambia simpendi, jua ni mwili unamuongoza, ni mwili unafanya kazi. Kuna wakati mwili unaweza kumfanya mtu akawa mtu ajabu, hasa anapokubali kuongozwa na mwili. Bwana tusaidie sana. Kuna siku moja nikamsikia mtu mmoja alikuwa anapita mahali. Sasa anapita kwenye hoteli fulani, akasikia huko ndani kunanukia. Yaani kunanukia kweli. Akasimama akasikilizia. Akasema hapo naona ni kitunguu saumu, kuna giligilani na nini na nini. Ikamvuta akastaki. Akasoma kwenye bango fulani akakuta pahali wamechora koka alafu imeandikwa TQ yako. Akasema hapana, inabidi ni TQ yangu. Akiangalia mfukoni ana hela ya nauli ya kutoka hapa kwenda kama mpaka Boma. Akasema hapana, ngoja niingie. Akaingia. Akafika, hata niagize soda tu ibaki 500 niende. Akasema hapana, ngoja niagize hizo sambusa, niagize na hizo nyama, niagize, niagize, niagize. Alipoagiza akala, alipoletewa bili akakuta hela yote mfukoni imeisha. Anaendaje nyumbani? Akaenda kusimama barabarani, saidia lifti, naomba lifti. Anatembea, anasikia kuchoka maana tena ameshiba, halafu anabidi asimame lifti. Lakini ni nini kilimuongoza? Ni mwili. Mwili inamfanyaga mtu kuwa masikini. Mwili ina uwezo wa kufanya mtu kuwa na madeni. Mwili inaweza kumfanya mtu kuishi kwa shida. Sauti ya mwili. Mwili unapomuongoza mtu anataka kujilinganisha. Ni mwili. Mwili ndo anafanya mtu anatafuta kujilinganisha na wengine. Anaona mwingine kavaa vizuri, anasema na mimi nataka tena nivae nzuri zaidi ya huyu. Ni mwili. Bwana asifiwe sana. Sijui wewe unaongozwa na kitu gani, lakini kuna sauti inakuongoza na kupeleka mahali, na leo utaelewa ni nini kinachokuongoza. Hebu nizungumzie sauti nyingine ambayo inamuongoza mwanadamu. Sauti nyingine ni watu wanaomzingira. Hii ninayozungumzia watu wanaomzingira ni tofauti na wale watu ambao walikuwa wakimsumbua Sauli. Hawa watu wanaomzingira ni wale wa jamii ya karibu. Jamii ya karibu wanakuaga na sauti kubwa kwa watu. Na cha ajabu, hawa jamii ya karibu, sauti ya mtu ambaye yuko kwenye jamii ya karibu inaweza kumuongoza mtu hata kama amekufa. Huyo mtu amekufa zamani, lakini bado akamuongoza, akaifata kauli yake, akafata maneno yake. Hebu tusome katika Yeremia 35 mstari wa 6 mpaka 7. Tafadhali Elisha, naomba nifungulie hapo. Ni wana wa Rekabi wanazungumza hapa. Yeremia 35 6 mpaka 7.
Yeremia 35 mstari wa 6 na wa 7 unasema, lakini wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele.
Asante sana, inatosha. Hiki ni nini kilikuwa kinazungumziwa? Hawa walikuwa ni watoto ambao baba hao akiwa hai aliwaambia msinywe divai. Alipowaambia msinywe divai, yule baba akawakazia maneno yale, ikatokea akafa. Lakini wale watoto walishika yale maneno. Hata ikafika wakati fulani Mungu akasema nao, akaambia nyie wana wa Rekabi, kunywa ni divai, si mnywe? Wakasema hapana, hatutakunywa kwa sababu baba yetu alisema tusinywe. Lakini neno la baba yao lilikuwa na nguvu kuliko ni la Mungu. Ase walikuwa ni watoto wa ajabu sana. Yaani hata Mungu aliposema hawakufuata kwa sababu kuna neno ambalo baba yao alisema. Hebu ngoja nikwambie, waliongozwa na sauti ya baba yao. Hebu ngoja nikwambie mtu wa Mungu, wapo watu siku ya leo wanaongozwa na baba, wanaongozwa na mababu waliokufa, wazee wa zamani walizungumza jambo ambalo unakuta linaongoza leo. Wapo watu ambao nawafahamu hata hapa katika mikoa yetu, nyewe mnafahamu. Mtu amekufa miaka na miaka, alafu mtu anakuambia amenitokea akaniambia nasikia njaa. Ehe, unakuta mtu ataenda kukopa kabisa. Anataka kufanya kile kitu ambacho amesikia babu yake aliyokufa amemwambia.
Baba yake aliyokufa amemwambia, shangazi yake aliyokufa amemwambia. Kwa hiyo anaongozwa na sauti za wale waliokufa, anaongozwa na sauti za wale watu wa zamani. Hata kama ukimwambia neno la Mungu linasema hatuna ushirika kati yetu na wafu, lakini bado atafanya, kwa maana kuna neno fulani linawaongoza na analiogopa kweli, atalifuata, atalifanya. Yaani hata kama niko siri, niko wazi, atalifuata. Na ukimwambia kwamba haiko sawa, mtakosana, atalifuata kwa sababu marehemu kamtokea, kwa sababu bibi katokea, kwa sababu babu katokea, kwa sababu shangazi alimwambia, kwa sababu baba mdogo alimwambia. Yale maneno anashika kupita kawaida. Siku moja miaka nyuma tukakutana na kijana mmoja, akataka tumfanyie huduma. Tukamfanyia huduma kwa muda, lakini katika kuongea naye akasema, nashukuru bibi yangu alinipa jiwe, akaniambia mahali popote nitakapoenda ili jiwe niwe nalo, nisiliache popote. Tukashtuka, tukaangaliana wale tulikuwa tukimsaidia, tukamwambia amekupa nini? Akaniambia amenipa jiwe. Ili jiwe kaniambia nisiliache mahali popote. Nikamwambia ni la namna gani, unaweza kutuonyesha? Akasema yeye nitalileta. Na uhalisia anatembea nalo mahali popote anapokwenda. Alikuwa akilibeba hilo jiwe. Katika mkoa wote aliyokwenda, alikuwa akilibeba hilo jiwe. Kwa sehemu yoyote alipofanya kazi, alibeba hilo jiwe. Aliliamini hilo jiwe kama sehemu ya ulinzi wake. Lakini ni nani alimwambia? Ni bibi yake. Akalisikiliza hilo neno. Na unajua ilikuwa kazi sana kumwambia usifate hichi, hichi hakitakusaidia, hichi ni kitu kibaya, hichi ni kitu kiovu, usikifate. Ilikuwa ni shida kweli, kwa sababu bibi yake kamhakikishia. Aha. Sijui kama ulishaonaga hiko kitu. Ulishakutana na hivyo vitu? Jamani, au ni mimi tu? Mbona unaona watu wamenyamaza? Mlishaonaga hivyo vitu? Kama ulishakutana navyo, hebu nyosha mkono namna hii. Asante sana. Sasa wale wanaoongozwa na hivyo vitu, kuna matokeo wanayapata katika maisha yao. Lakini matokeo yao mara nyingi yanakuwa ni mabaya, matokeo ya kuumiza, matokeo ya kuharibu. Ni matokeo ya uharibifu ambao mara nyingi atamfuatilia yule mtu, kwa sababu ile sauti ndio inayomuongoza. Yaani hata kama kuna kitu chema anataka kufanya, akiota ndoto tu ile mama yake aliyokufa amemtokea, kila kitu kitanyamaza, kwa sababu anaifuata ile sauti. Na unaweza kujiuliza kwa nini huyu mtu anapata matatizo namna hii? Kwa sababu kuna sauti anaifuata. Kwa nini huyu mtu anaingia kwenye shida namna hii? Kwa sababu kuna sauti inamuongoza. Sijui wewe ni sauti gani inakuongoza, sielewi. Lakini kuna sauti unaisikiliza inakufikisha mahali, lakini leo utaijua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Amina. Kama unanielewa mpigie Bwana Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tuangalie tena sauti nyingine ambayo ina tabia ya kuongoza watu, sauti ya nia. Hii sauti ni changamoto kidogo, kwa sababu mtu akiwa na nia fulani inaingia moyoni mwake, atatafuta kutekeleza kile kitu. Na unakuta mara nyingi nia ya mtu inapomuongoza huwa hafanikiwi wala hafanyi vizuri. Siku zote atakwenda kinyume na Mungu. Kwa sababu nini? Nia inamuongoza. Kuwa mwangalifu na kile ambacho unakisikia kwenye nia yako. Kuwa mwangalifu na kile ambacho unaona kinakuongoza kutoka katika nia yako. Na mara nyingi watu huwa wanachanganyikiwa hapa sana. Anaweza kukwambia hapana, ni Roho Mtakatifu kabisa, lakini kumbe ni sauti ya nia. Ni nia yake tu imetafuta kumsukuma mahali fulani. Ndio kuna wale ambao unakuta ni mataifa, akiwa na nia fulani, yaani hata kulipiza kisasi atafanya, kwa sababu kuna namna inamsukuma katika kutenda vitu. Ndio yule unamkuta anaweza kukwambia, aise, yule fulani alivyoniangalia nahisi kama alikuwa ananitupia uchawi. Kuna kitu tu fulani nia yake inamwambia, kuna kitu fulani kinazungumza ndani yake. Hiyo ni sauti ambayo pia inamuongoza mtu, inamletea hofu, inamletea tabu, na mara zote hafanyi vizuri, na kila mara ukosea kwa sababu anaongozwa na nia yake. Hiyo ni sauti ya nia. Nafanya haraka kwa sababu kuna mahali napaelekea muhimu sana.
Hebu nizungumze sauti ya saba, sauti ya matukio ya nyuma. Matukio ya nyuma anaweza kumzungumzia mtu. Matukio ya nyuma, ulifanya biashara ikaharibika, alafu imefika pahali kuna mtu anakuambia vizuri ufanye biashara, alafu sauti inanyanyuka inakwambia, ha, unakumbuka wakati ule ulipata hasara na hela ulioenda kukopa, nani anakuambia usubutu tena? Acha usije ukaingia kwenye shida. Na unakuta unaacha kabisa, ufanye tena, kwa sababu kuna sauti inakuzungumzia. Mtu huyu ukaa katika migandamizo, huwa apigagi hatua, huwa hawezi kufanya vitu vipya, kwa sababu kuna sauti inamlimiti na inakuwa ikimzungumzia mara nyingi sana, ili asipige hatua ya namna yote. Ni wale ambao unakuta, ulishasikia kuna wale wanawake wanasema, wanaume wote ni wale wale, wanaume wote ni wale wale, ni wale wale. Mtu wa namna hiyo ukimsikia anamaanisha nini? Kuna namna alishaumizwa na mtu mmoja, kwa hiyo anaona hata huyu naye aliyoko mbele yangu ni yule yule. Sijui kama mnanielewa. Ni yule yule. Ni kwa nini anaona ni yule yule? Kwa sababu kuna sauti inamzungumzia, inamwambia hata huyu ni kama yule. Sauti ya matukio ya nyuma. Unaweza ukawa na rafiki pengine alikuumiza miaka ya nyuma, ni rafiki tu wa kawaida, alafu anakuja mtu mwingine anakaa karibu anasema, sitaki marafiki. Kwa nini? Nakumbuka yule. Sauti ya nyuma. Kwa hiyo unaweza ukakataa hata watu wengine ni watu wazuri, lakini kwa sababu ya sauti ya nyuma inaweza ikakuongoza. Matukio ambayo umepitia yanaweza kukuongoza, ukakuta yanakuongoza na unaweka maamuzi fulani. Nizungumze kuhusu sauti ya adui, na hapa ni muhimu sana sana. Sauti ya adui. Nitajuaje kwamba hapa sasa ni adui anazungumza na mimi? Nitajuaje kwamba hapa shetani anazungumza na mimi? Siku zote adui anapomzungumzia mtu huwa anatafuta kumchanganya. Lazima uelewe, adui anapomzungumzia mtu huwa anatafuta kumchanganya. Anaweza akaja hata kwa njia ya ndoto akakuzungumzia, ukaona kitu fulani, alafu kile kitu kikakuchanganya kabisa. Ukitoka katika ile ndoto unajiuliza ni nini hichi? Mbona nimeona kitu cha ajabu? Kinakunyima amani, kinakunyima furaha. Unaanza kutembea huku na kule, unauliza, jamani, nimeona. Unabaki ukiwasimulia watu, jamani, nikaona, nikaona, nikaona. Alafu inakupa hofu. Elewa kwamba hapo ni adui anakuzungumzia. Elewa ni adui anakuzungumzia. Inaweza ikaja kama hata sauti ya kinabii. Inaweza ikaja kama sauti ya kinabii, lakini ikakutia hofu, ukawa huna majibu nini kinachoendelea mbele. Lakini mara zote inakuwa ni sauti ya adui. Hebu ngoja nikwambie, lengo la adui siku zote anatafuta kumchanganya mwanadamu, lakini kumfanya atoke katika njia. Yaani hicho ndicho lengo la adui, kumchanganya mwanadamu na kumtoa katika njia. Nirudie tena, lengo la adui anapoleta sauti yake ni kukuchanganya na kukutoa katika njia. Hiyo ndio shughuli ya adui. Anachotafuta siku zote kukupeleka mbali na Mungu. Na siku zote huwa anashughulikia mambo matatu makubwa katika maisha ya Mkristo. Anapokuja na sauti yake, anashughulikia mambo matatu makubwa. Cha kwanza atashughulikia maombi, cha pili atashughulikia utumishi, lakini jambo la tatu atashughulikia mambo ya imani, kwamba ushindwe kwenda vizuri. Hebu nizungumzie hivi. Na utoaji. Atashughulikia utoaji. Hebu nikuzungumzie hivi. Kuna watu unaweza ukasikia wanafundisha hivi, wanakwambia kwa nini unaomba? Yesu Kristo yuko mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu, anatuombea. Kwa hiyo sisi tu relax kwa sababu yuko Mungu anatuombea. Au nakwambia wewe eti maombi ya vita, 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 vita. Unapigana vita gani? Yesu alimaliza vita yote. Anachofanya adui kukuchanganya na vitu fulani ili uache maombi. Akifika pahali akiona kama umuelewi zaidi, anapiga hatua, anakwambia kwani umeomba siku zote, nini umepata?
Anachotafuta ni kuvunja uhusiano wako na Mungu, kuvunja mawasiliano yako na Mungu. Mwenye sikio na asikie. Nirudie tena, mwenye sikio na asikie. Atakuletea vitu vingi akutoe katika ile eneo. Anachotafuta ni kukata mawasiliano yako na Mungu. Na ngoja nikwambie, adui akishakata mawasiliano yako na Mungu, unabaki mtupu. Utakwenda peke yako, utakwenda kwa akili zako, kwa sababu huna mawasiliano na Mungu. Jambo la pili nimezungumzia, anashughulikia utumishi. Kati ya kitu ambacho shetani anachukia ni vile ambavyo unamtumikia Mungu. Yaani elewa hilo. Ndio maana hata Israeli walipotaka kutoka Misri wanamwambia Farao, tunaenda kumtumikia Mungu. Akaambia acheni wavivu nyie, fanya kazi. Aliwanyima. Kati ya kitu ambacho adui asichotaka ni watu kumtumikia Mungu. Hataki kabisa kuona wewe ukimtumikia Mungu. Na anaweza akakwambia, kwani utumishi wako unaofanya una faida gani? Kuna nini umepata kwa kumtumikia Mungu? Kuna nini umekipokea kwa kumtumikia Mungu? Atakwambia vitu kama hivyo ili kukufanya uache ile kazi ya utumishi, uache ile huduma unaofanya, uache kabisa. Hiyo ni target kubwa. Lakini nataka nikwambie hivi, tunauonyesha upendo wetu mkubwa kwa matendo kwa kumtumikia Mungu. Sikiliza, nirudie tena. Upendo wako kwa Mungu unauonyesha kwa kiasi kikubwa kwa kumtumikia Mungu. Na ndiyo maana hata kama watu watasema nini, upaswi kuacha kumtumikia Mungu. Nikwambie mtu wa Mungu, kuna mtu anaweza kwambia hakuna faida, lakini mimi nimeiona faida ya utumishi. Na wala sijajuta mimi kumtumikia Mungu, kwa sababu wakati wote amekuwa akinisaidia. Niko hivi nilivyo kwa sababu nimeshikamana naye katika utumishi. Mtu asikudanganye kwamba hakuna faida. Ndugu yangu, kuna faida nyingi sana katika kumtumikia Mungu. Angalia maandiko yasemavyo. Anafika pale anasema, watumishi wangu watakula na watakunywa, lakini ninyi mtaona njaa. Watumishi wangu wataheshimiwa. Kwa nini anazungumza hivyo? Anathamini anayemtumikia. Sikiliza nikwambie, isitokee sauti yoyote ikakutoa kwenye utumishi. Mgeukie jirani yako mwambie, isitokee sauti yoyote ikakutoa kwenye utumishi. Naomba mwambie na yule mwingine, isitokee sauti yoyote ikakutoa kwenye utumishi. Kama asikimshike mkono, mwambie isitokee sauti yoyote ikakutoa kwenye utumishi. Haijalishi nani atainuka, wewe mtumikie Mungu. Kuna faida tele katika kumtumikia Mungu. Mpigie Bwana Yesu makofi. Kuna faida tele. Sijawahi kumwona mtu amepata hasara eti kwa kuwa amemtumikia Mungu. Sijawahi kuona. Na ndio maana mimi, mtu aseme asemavyo, afanye afanyavyo, kwa sababu Mungu kaniweka katika zamu hii, nitafanya. Nitafanya. Sikiliza, nitafanya. Wewe penda usipende, mimi nitasimama nitafanya, maana ninajua faida ya kumtumikia Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, usiache kumtumikia Mungu. Na ikiwa unapata kikwazo, hebu shughulikia iko kikwazo ili uendelee katika utumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio somo langu utumishi, lakini nataka kukutia moyo wewe unayemtumikia Mungu. Songa mbele bila kumwangalia wewe yoyote. Wala usinungunike wakati unamtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wengine hata akiambiwa njoo deki hapa ni kelele, anaona kama hakuna faida. Sikiliza, niwe hujui. Unaweza ukaisafisha nyumba ya Mungu, Mungu akasafisha nyumba yako. Naona hujanielewa. Unaweza ukaisafisha nyumba ya Mungu, Mungu akaisafisha nyumba yako. Na unapokataa kuisafisha nyumba ya Mungu, Mungu anaweza asihusike na nyumba yako. Kuna faida nyingi katika utumishi. Ndio maana nawarumiaga sana yule mtu anakuambia mimi siwezi kufanya hiyo, nikasafishe, nikafanya hivi, nikadeki, nikafanya hivi. Sikiliza nikwambie, ukifahamu utumishi, chochote, nafasi yote unaopata ya kufanya kwa ajili ya Mungu, utafanya. Utafanya kweli. Utafanya. Utafanya kwa sababu unafanya kwa Mungu, si kwa mwanadamu. Na unayekutazama ni Mungu, sio mwanadamu.
Ninaweza nisikuambie chochote, nisikupe chochote, lakini iko thawabu kubwa kutoka kwa Mungu kwa ajili ya utumishi. Isitokee sauti yoyote ikakutoa kwenye utumishi. Lakini kitu kingine ambacho sauti ya shetani inalenga kumtoa mtu, inalenga kumtoa mtu katika utoaji. Juzi juzi nikamsikia mtu mmoja anasimama kwenye mitandao, kwenye media, anazungumza asema, mafungu ya 10, mnatoa mafungu ya 10 ya nini? Acheni. Hiyo ni maneno tu ya wanani, ya wachungaji wanawaambia watu watoe fungu la 10. Hakuna haja ya kutoa fungu la 10. Sijui kama wewe ulimsikia. Lakini nasikia siku hizi amefungiwa, sielewi hata ni kwa nini. Inawezekana kuna namna Mungu ametaka kumdhibiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie swala la utoaji lilikuwepo toka zamani, kipindi cha Ibrahimu. Soma taarifa, alitoa fungu la 10. Ibrahimu miaka nyuma, ni kitu ambacho Mungu alikiwekea msingi mkubwa. Huwezi kuja kuvunja leo kwa maneno yako, hapana. Lakini iko baraka kwa kumtolea Mungu. Mimi ninafurahi Mungu anapokuwa sehemu ya mapato yangu, Mungu anapopata kitu kutoka na mikono ya kazi niliyoifanya, ninafurahia na nimeona baraka za Mungu zikitokea maishani mwangu kwa kutoa. Sikiliza nikwambie, Mungu akisema na mimi kutoa kitu, mtu asinilazimishe. Ila Mungu, maadamu kuna neno la Mungu linaniambia toa, I say nitatoa. Nitatoa kabisa, nitafanya kwa bidii yote, nitatoa. Kwa maana ninajua wakati wowote nilipofanya hivyo ndivyo nilivyochochea baraka za Mungu katika maisha yangu. Na kitu ambacho ni cha ajabu, hebu ningoje nizungumzie hapo. Shetani anapowatumikisha watu wake, hataki tu atoe pesa na vitu, anakwambia leta mpaka mtoto wako, si ndio hivyo? Si umesikia kuna watu wanatoa watoto wao? Jamani, si umesikia kuna watu wanatoa watoto wao? Lakini Mungu hajakwambia utoe mtoto wako. Hajakwambia uue mtoto wako kwa ajili ya kupata kitu fulani. Ila shetani anakunyima wewe kumtolea Mungu, lakini ukienda upande wake anakuambia leta na ule mtoto wako. Si pesa tu, leta na ule mtoto wako, leta kafara, leta hiki, leta kile. Hata ukienda kwenye mizimu kama hujatoa hakuna kitu unapata. Watakwambia kalete mbuzi mweusi, kalete mwingine mweupe, kalete mwingine wa rangi. Pahali popote unapoabudu au unaowafuata, lazima watakutaka kutoa kitu. Sacrifice, sadaka ni ya muhimu kwao. Sembuse Mungu. Kwa nini inakuwa ngumu kwa Mungu? Toa, utaona mafanikio ya kile unachotoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Hebu tuzungumze, niende sasa katika sauti ya Mungu, na ninaomba mmoja nisomee katika Yeremia 7 mstari wa 23 kwanza, alafu nizungumzie sauti ya Mungu, na nitazungumzia vikwazo vingi vinavyozuia mtu Mungu kuzungumza na watu sana. Kwenda vizuri.
Yeremia 7:23.
Yeah.
Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa.
Asante sana. Hebu rudia tena hilo andiko. Nalipenda sana.
Lakini naliwaamuru neno hili nikisema, sikilizeni sauti yangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu, mkaende katika njia ile yote nitakayowaamuru, mpate kufanikiwa.
Mkaende katika njia yote ile nitakayoamuru, mpate kufanikiwa. Mungu anataka akuongoze katika mafanikio. Sikia nikwambie, unajua sisi hatuijui kesho yetu. Tunaijua leo tena na masaa haya tulipo, wala jioni huielewi inakujaje, inakuja na mfumo gani huelewi. Jumatano huijui itakuwaje, wala Alhamisi. Inawezekana kuna mtego uliotegwa Ijumaa, wewe haujui, ufahamu. Lakini kwa sauti ya Mungu ikikuongoza utakwenda katika kufanikiwa. Utapona na ile mitego iliyotegwa. Utaponya na vile vitu vibaya vilivyowekwa mbele yako, kwa sababu Mungu atakuongoza ili upate kufanikiwa, usiingie katika tabu. Kwa maana anaijua kesho, ataanza kuandaa leo yako.
Kwa maana anajua kesho kutwa ataanza kuandaa leo, ataanza kusema na wewe leo ili kukuongoza uweze kufika katika kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, mafanikio yako katika bidii nyingi unayofanya, kuamka na kikirikakara, unatoka asubuhi unarudi usiku, una nini una nini una nini. Sikatai bidii, lakini yanatokana na kuitii sauti ya Bwana. Fuata anavyokuambia, atakuelekeza katika mafanikio. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Sasa namsikiaje Mungu? Hapo ndipo penye ujumbe muhimu. Naisikiaje sauti ya Mungu? Ananiongozaje ili nijue kwamba sasa Mungu ananiongoza? Hebu niseme hivi. Mungu wakati wote anatuongoza kupitia hili neno lililoandikwa. Mungu siku zote anatuongoza kupitia hili neno lililoandikwa lenye maandishi meusi. Unakuta kuna black and white, maandiko meusi yameandikwa kwa kalamu, yamechapwa. Haya yana sauti ya Mungu ndani yake. Kuna sauti ya Mungu katika hili neno humu. Na ndio maana unapaswa kusoma sana, kwa sababu sauti ya Mungu imewekwa katika haya maandiko. Utaijuaje wakati ninasoma nijue kwamba sasa hapa kuna kitu Mungu ananizungumzia? Najuaje? Wakati nimefungua Biblia yangu ninasoma, unasoma, unasoma, unaweza ukakutana na andiko. Hilo andiko linagonga moyo wako, linawaka ndani yako. Unapolikuta lile andiko ambalo linashika usikivu wako, linakamata moyo wako, kuwa makini na hilo andiko. Chukua kalamu na karatasi, liandike pembeni. Liandike pembeni. Kuna ujumbe Mungu anakupa katika hilo andiko. Si yote utakayosoma utasikia mwako huo, hapana. Lakini kuna andiko utakalosoma litavuta moyo wako, litafanya ndani usikie kuchemka, litafanya ndani usikie kushtuka. Kuna kitu Mungu anakuzungumzia kupitia hilo andiko. Kuna kitu Mungu anakuzungumzia kupitia hilo andiko. Linaleta hali ya tofauti katika moyo wako. Linaleta mguso wa tofauti katika moyo wako. Kuna sauti ya Mungu katika andiko hilo. Lichukue, liandike pembeni, usilisahau. Anza kuomba kwa ajili ya andiko hilo. Na kama kuna maelekezo yoyote katika hilo andiko, fuata. Hiyo ni sauti ya Mungu inayokuongoza. Kwa yule mvivu wa kusoma inakuwa kazi sana kuitafuta sauti ya Mungu, lakini inapatikana katika haya maandiko. Ni kitu ambacho hakitakupoteza unapotafuta kwenye haya maandiko. Ipo sauti ya Mungu kwenye haya maandiko. Iko sauti ya Mungu kwenye haya maandiko. Hebu nikuambie kitu kimoja, kisa fulani. Kuna wakati mmoja nilikutana na kijana mmoja. Sasa huyu kijana alikuwa ameokoka, alafu akaanguka kwenye wokovu. Baada ya kuanguka katika wokovu, akaacha kwenda kanisani, akarudi mtaani. Lakini alikuwa na Biblia yake ambayo alinunua wakati ameokoka. Sasa alipokuwa anafika wakati, kwa sababu kuna ile neema, anaona ngoja nifungue Biblia nisome. Anakwambia ninapofungua Biblia, andiko la kwanza analokutana nalo, anakutana na andiko limeandikwa, afiche dhambi zake hatafanikiwa. Na anasema kilikuta hivyo, linagonga moyoni mwake, pap, anafunika Biblia. Sema nakutana na nini hiki tena? Afiche dhambi zake hatafanikiwa. Lile jambo linazungumza naye, kwa maana kuna kitu alikifanya kikamfanya akamwacha Yesu. Atakaa siku mbili tatu, anakwambia siku anakuja kufungua tena ndugu hivi, anakuta tubuni basi mrejee, dhambi zenu zipate kufutwa. Anasema Mungu wangu, tubuni basi.
E Mungu nisaidie. Anakaa, analia, anaomboleza, anasema Mungu nisaidie, tubuni basi. Anafunika Biblia anaweka mbali. Siku nyingine anasema hapana, ngoja leo nitafungua tena nisome. Anapofungua tena anasoma, anasema apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Sasa maneno gani? Mbona sikuti yale maneno mazuri mazuri? Mbona siyakuti hayo? Lakini baadaye akajua kuna namna Mungu anamsemesha. Bwana asifiwe sana. Baadaye akaelewa kwamba kuna jinsi Mungu anamsemesha. Akaamka siku moja, akaamua kwenda kanisani, akaomba watu akamwombea toba na rehema, akarudi kanisani. Hivi leo tunavyozungumza, huyo mtu ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini alisikiaje sauti ya Mungu? Kupitia maandiko. Maandiko yameficha hazina, yana vitu vinavyoweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unataka kuisikia sauti ya Mungu kweli, fungua Biblia yako. Usiifunge, fungua, iweke wazi, fungua. Wakati mwingine pengine hata huwezi kuona kama mimi vizuri macho yako. Unaambia mtoto, hebu soma, soma hapo, ehe, imeandikwaje? Msikilize. Kuna kitu utakipata kwenye yale maandiko. Usilale bila kusoma neno la Mungu. Usiamke ukatoka bila kusikia neno la Mungu. Utakapolipata neno la Mungu litakusaidia. Hilo ndilo linalomleta mtu katika kufanikiwa. Wangapi wananielewa katika eneo hilo? Mpigie Bwana Yesu makofi kama umenielewa. Sauti ya Mungu tunaipata kwenye nini jamani? Sauti ya Mungu tunaipata kwenye nini? Kwenye neno la Mungu. Huko ndiko kwenye sauti ya Mungu. Unajua unawezekana ukakaa na ngoja nikwambie wale wanasema rapa pa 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 pa, asema Bwana majeshi. Achana na hiyo kitu. Rudi kwenye maandiko. Rudi kwenye maandiko. Rudi kwenye maandiko, hutapotea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hebu nikwambie, sauti ya Mungu unaipata wapi? Ukiacha kwenye neno la Mungu, wapi unaweza kupata? Ni kupitia neno la madhabahuni. Kama hivi sasa, kupitia neno la madhabahuni. Hebu nikwambie siri ya neno la madhabahuni. Nikwambie siri ya neno la madhabahuni. Mara zote Mungu kama mchungaji anajua nini kilicho ndani ya kundi. Anaelewa nini kilicho ndani ya kundi. Na mara zote uweka mzigo kwa mtumishi wa Mungu ili alete kwa watu. Kuna watu anawaongoza kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Neno la madhabahuni limebeba uponyaji wa watu wengi. Ukitaka kujua, angalia neno linapohubiriwa. Kama linakuonya, angalia mbele nini kitakachotokea. Usipokuwa makini na yale maonyo, kuna mahali utaangukia bila kuelewa. Lakini hutamlaumu yoyote, kwa sababu kuna neno Mungu alishaanza kutoa toka mapema kama angalizo katika madhabahu. Angalia wakati ile shida imekupata, fikiri nyuma nini kilihubiriwa. Utakuta kuna sehemu Mungu alishasema na wewe ila ukujua. Utakuta kuna sehemu Mungu alishakuonya lakini hukufahamu. Mara nyingi mimi ninapenda likitokea jambo lolote, kabla sijafanya lolote najiuliza, hivi Jumapili tulijifunza juu ya nini? Nitaitafuta sauti ya Mungu katika hiyo na nitaipata. Na kuhakikishia nitaipata. Nitajua ni wapi Mungu amesema na nitajua ni nini ninapaswa kufanya kwa ile sauti. Mungu anawaongoza watu. Mungu anasema na watu kupitia neno la madhabahuni. Hebu ngoja nikupe habari fulani. Siku moja, ilikuwa ni siku ya Jumapili kama hivi leo, nikaja, nimetoka nyumbani, nimejiandaa kwa neno na sikujua kwa nini ile kitu kiko ndani yangu. Nikaja nikafika mahali hapa nikaanza kuhubiri kama hivi ninavyohubiri leo. Alafu nikazungumzia kwa habari ya swala la ndoa. Nikamwambia hivi, wewe unapigana na mke wako, alafu mataifa wanakuja kukuamua. Unaleta ushuhuda gani? Kwa nini mnapigana? Wewe baba unatakiwa ukae na mke wako kwa akili. Na mke anatakiwa nikawa nazungumza hivyo tu. Nazungumza, nazungumza, nazungumza.
Sasa sikujua kwamba asubuhi hiyo kuna mshirika mmoja amepigana na mke wake na wako kanisani. Wametwangana kweli kweli. Sasa mimi nikahubiri, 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 nikamaliza, nikafunga ibada, nikaombea watu. Ile ninatoka ninaenda kukaa pale, kabla sijamshukuru Mungu, nikamwona yule kaka amekuja. Mama, nikwambie kitu, wewe usimsikilize mke wangu, mke wangu hajakwambia ukweli. Nikamwambia mke wako? Akaambia hajakwambia ukweli. Nikamwambia kwani kuna nini? Hebu kama mwanangu kaa uniambie. Akaniambia yani yule mwanamke ni mjeuri, yule mwanamke ni mbaya, yule mwanamke hataki kusikia. Akaanza kunieleza. Nikamwambia kwani ameniambia nini? Akasema si nimekusikia umehubiri. Nikamwambia kwani nimehubiri kwa sababu nimekusikia, nimesikia habari? Nikamwambia yuko wapi? Akaniambia sikaondoka. Nikamwambia lete simu mpigie, mwambie aje. Akaja. Nikamwambia mama, leo tumeshaonana? Akasema hapana, tujaonana. Ni nini kimetokea nyumbani? Akasema baba nani amerudi, katoka kazini, kakuta tu sijafanya kazi fulani fulani kujiandaa kuja kanisani. Mimi nilipata shida kwenda kuchota maji, nimechelewa, nimerudi, ananitukana, ananitukana, ananipiga. Si mama nani amekuja kutuamua? Tumwite mama nani usikie. Amekuja kutuamua pale, amenipiga. Yaani mama mchungaji aje. Yule mwanaume, amna, muongo, muongo kabisa. Yeye ndio alianza kunipiga. Nikamwambia sasa sikilizeni. Nafikiri kwamba Mungu alikuwa anasuluhisha tatizo lako. Neno la Mungu limesemaje? Wewe mwanaume ishi na mke wako kwa akili. Mimi nafikiri hapo ndipo jibu la Mungu lilipo. Lakini hakuna mtu aliyeniambia. Akatoka, lakini moyo wake hakukaa vizuri. Akaona mama mchungaji amesikia habari za mke wangu, alafu akaja kuhubiri madhabahuni. Unaona sasa, na wengi ndivyo hivyo wanavyofikiri, kiasi kwamba hawageuki kwa sababu wanasema he, leo kanihubiri, leo kanakuja kunisema habari zangu, amemsikia fulani kaniambia. Kumbe Mungu anakuja ili kuponye. Nini kilitokea kwa yule kijana? Hakuweza kuendelea na yule mwanamke, alimwacha. Baada ya kumwacha akaoa wa pili, akamwacha. Baada ya kumwacha ameoa watatu, na sina uhakika ataendelea naye mpaka siku atakapobadilisha ufahamu wake, atakapobadilisha tabia yake. Hapo ndipo atakapoweza kukaa na mke, kwa sababu neno la Mungu lilikuja liwasaidie. Yeye akachukia kwa sababu neno la Mungu limekuja. Ngoja nikwambie, hata hivi ninahubiri, kuna mwingine anasema haleluya, lakini kuna mwingine anachukia. Ah, aongea nini? Siambii kitu. Utabaki hapo, utabaki na huo ujeuri wako, na utapotea na utaanguka, na wala hutajua kinachokuangusha, kwa sababu kuna sauti unaifuata, unaikataa sauti ya Mungu. Sikiliza, ni mtu wa Mungu, nikwambie, unataka kuponya, sikia sauti ya Mungu. Hata kama kuna neno limekuja ni chungu, ni ili kukuonya upate kupona. Kuna mahali Mungu anaona mbele yako, anataka kukuponya hapo, anataka kukusaidia hapo. Sijui kama unanielewa mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wananielewa? Asante sana. Wangapi wamekasirika? Haleluya. Sikiliza nikwambie mtu wa Mungu, ukiona mtu amesimama madhabahuni akazungumza, ni neno la wakati linahitaji kukusaidia, linahitaji kukusaidia. Fuatilia wakati wote ambapo neno linahubiriwa, kuna namna ambavyo Mungu analielekeza kanisa. Kuna mtu ambaye anataka kumsaidia, kuna mtu ambaye anatafuta kumponya, na ukisikiliza ukalitii, kuna kitu chema utaanza kuona katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni sehemu ya pili unapoweza kulipata neno la Mungu vizuri kabisa katika maisha yako. Unaweza kulipata na likakusaidia mno mno katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu nizungumze mahali sehemu ya tatu ambayo unaweza ukalipata neno la Mungu kwenye maisha yako. Ni sauti ndogo ya ndani. Biblia inasema Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, anaishi ndani yetu, na kupitia Roho wake Mtakatifu anazungumza na maisha yetu, na anaweza kusema na wewe kwa kupitia sauti ndogo ya ndani. Na kuwa mwangalifu na hii sauti ndogo ya ndani, kwa sababu mara yote inakupeleka katika neno. Mara nyingi inampeleka mtu katika neno, haimtoi nje mtu nje ya neno hata siku moja. Sauti hii haimtoi mtu nje ya neno, inampeleka kwenye neno. Inaweza ikakuzungumzia, ikakwambia ehe, umeficha ile lako mahali pale, Anakuambia unaonaje hii ukaichukua ukatoa sadaka. Alafu unasema nitoe hii? Hapana, si nitatoa. Unapoacha, yani Mungu ni wajabu, atanyamaza. Hatasema tena. Hatasema tena. Hasemi. Inaweza ikaja kwako ikakwambia, kwa nini usimsamehe huyu? Unaweza kuwa mkali, Mungu hatasema tena. Ananyamaza. Nikwambie kitu. Kumbuka habari ya Yona. Mungu alipomwambia nenda Ninawi, Yona akakataa, akaenda Tarshishi. Fuatilia uone kama kuna wakati Mungu alimsemesha tena. Alinyamaza, akamwacha akaenda na mambo yake, akakutana na samaki akameza. Akiwa kwenye tumbo la samaki, Yona akatubu, akamwambia Mungu, niponye, ukiniponya nitakwenda. Kweli samaki akamtapika Yona, ila Mungu hakumzungumzia. Mwenyewe aliamua kutoka akaenda. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, Mungu anapokuzungumzia ukagoma, ananyamaza. Nirudie tena. Mungu anapokusemesha kitu ukakataa, ananyamaza. Na hivyo ndivyo wengi walivyoinyamazisha sauti ya Mungu katika maisha yao. Wewe unajua kile kitu amesema na wewe unafahamu kile kitu amekwambia, unajua. Na ulipogoma ndipo siku aliacha kuzungumza, ndipo siku aliacha kukusemesha, ndipo siku aliponyamaza kimya, ndipo siku alinyamaza. Na hata sema mpaka ufanye kile alichokwambia. Hata sema mpaka ufanye kile alichokwambia. Sikia, nakumbuka mama mmoja akiwa anaumwa sana, akiwa anaumwa sana, alikuwa na hela ambazo Mungu alimwambia atoe. Akamwambia nataka hii hela uchukue upeleke kanisani. Na hakufanya kwa muda mrefu. Kila ilipokuja ile sauti alisema hapana, mimi na shida zote na mambo yote haya sitafanya. Akaacha na Mungu akanyamaza. Ilipofika mwisho akiwa katika hali ngumu sana, sauti ya Mungu ikamrudia tena, ikamwambia unakumbuka ile hela? Akiwa ameomba kweli kweli, Mungu akamwambia unakumbuka ile pesa? Tuliishia pale, anzia hapo. Alileta ile pesa kwa machozi. Na unajua baada ya kutoa ile fedha ilikuwa kama mlango wa kumfanikisha yeye na familia yake. Mungu alimfanikisha kuanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine unaweza kuvizuia, lakini unayazuia mafanikio yako. Sijui amekusemesha nini, sijui alikuambia nini, sijui amesema nini na wewe. Rudi nyuma uangalie kile alichosema na wewe. Nenda kafanye kama alivyokuambia. Kuna kitu utafungua katika maisha yako. Kuna mahali utapiga hatua nyingine. Kuna mahali ulikwama, utaona unatoka na utapiga hatua. Fuatilia kile ambacho Mungu amesema na wewe. Lakini hebu nizungumze ili swala la mwisho kwa sababu ya muda wetu. Oh, nakwenda vizuri. Nizungumze ili swala la mwisho ambalo lina muhimu sana. Mungu pia anaweza kuzungumza na wewe kupitia watumishi wake. Mungu anaweza kuzungumza na wewe kupitia watumishi wake. Unajua, ngoja nikwambie, kama mchungaji anayechunga kondoo, Mungu anaweza kuzungumza sana na mchungaji juu ya wale watu. Ngoja nikwambie ndugu yangu, kabla hujapotea ninafahamu. Ni ajabu sana nakwambia hivi. Kabla hujaanguka ninajua. Kabla hujaingia kwenye ile tabu nafahamu. Nakuwa makini sana wakati ninapomwita hapa, nasema mtu namwambia nataka nimwombee huyu.
Hujui kile Mungu amenisemesha. Mara nyingi Mungu anazungumza sana kupitia watumishi, anaweza akakuzungumzia kitu. Hebu nikupe kisa hichi. Kuna miaka nyuma kidogo ilitokea na imekuwa ikiwatokea wengi. Hapa nitazungumza kwa shuhuda sana. Kuna baba mmoja alinunua gari yake. Aliponunua gari yake, gari nzuri nzuri sana, na akatamani kwenda nao kijijini kwao, kwamba wazazi waone nimepata gari. Unajua watu wengi wanaponunua vitu vya namna hiyo wanataka kupeleka kwa wazazi wao, lakini wana mambo mengi, wana malengo mengi, kwamba wazazi waone vile ni mtoto wao nimefanikiwa, wazazi wanipongeze pia, kama kumshukuru Mungu tumshukuru pamoja. Kwa hiyo huyu baba akanunua gari yake, gari nzuri sana, nzuri mno. Alifanya kazi akapata hela akanunua ile gari. Siku hiyo kabla ya kuondoka akaenda kwa mchungaji, akamwambia, mchungaji, naomba wiki ijayo sitakuwepo kanisani, nitasafiri kuanzia kesho, nitakwenda kijijini kwa ajili ya kusalimia wazazi, lakini tukamshukuru Mungu huko kwa sababu amenifanikisha. Yule mchungaji akamwambia, hebu tuombe. Wakaanza kuomba. Walipokuwa naomba, akasikia neno la Mungu moyoni kwamba mwambie huyu kijana asiende. Walipomaliza kumwomba akamwambia, naomba nikushauri kitu mwanangu, naomba usiende kwenye hii safari, acha airisha kesho, tumwombe Mungu, unawezekana ukaenda hata kesho kutwa, hata mtendogo utaweza kwenda. Akamwangalia yule mchungaji, hakumsemesha, hakumjibu, akanyanyuka akaondoka. Alipofika nyumbani kwake akaanza kumhadisia mke wake, akaambia ha. Sasa mke wake alikuwepo hapo na ndugu, akaambia huyu mchungaji ni wa ajabu, anadhania hata ni control mimi na familia yangu, simuombi nauli, simtegemei chochote. Mimi nimeenda kumwaga tu kwanza kwa heshima, hata hivyo nilikuwa sio lazima nimwambie. Nimeenda kumwaga tu kwamba ninakwenda nyumbani. Ananiambia tu usiende kesho. Anamaanisha nini? Achana na ujinga. Hawezi kunicontrol mimi na familia yangu. Hawezi kunicontrol mimi hata siku moja. Na hivyo ndivyo wengi hufanya hata leo. Unajua nini kilitokea? Kesho yake akaambia watoto wake, ingia kwenye gari, panda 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 asubuhi, pandisha mizigo, leta na zawadi tunazopeleka nyumbani. Akapanda kwenye gari, gari nakwambia inameremeta, imetoka kwenye karatasi, piga mbio, anakwenda kwa kijijini. Ndugu yangu, haikufika saa 5 wale watu wote walinyamazishwa. Ilitokea ajali, wote wakafutika pale. Baadaye mtu anampigia mchungaji, anamwambia mchungaji, unajua fulani kapata ajali mbaya sana, hebu tuende tukamwone. Wanaenda pale wanakuta ni damu tupu, na anaambiwa ni vipande vya nyama viliokotwa vikawekwa kwenye mfuko. Lakini Mungu alisema naye. Mungu alisema naye. Kanisa, niwaambieni kitu kimoja, acheni ukaidi. Ukisikia unaambiwa kitu, fikiri mara mbili. Fikiri mara mbili. Yaani fikiri mara mbili. Unajua kinachofanya unaenda kuanguka pabaya ni ukaidi. Ukaidi. Ndio yule sasa anayeongoza kwa akili zake. Anaona mchungaji hawezi kuniambia kitu. Akaenda akafia barabarani. Mchungaji alichofanya akaambia Mungu, nakushukuru kwa sababu nilimwambia. Hakutaka kusikia. Mimi nilichofanya nilichopaswa kufanya. Wakaenda kumchukua akamzika. Lakini si kana kwamba Mungu hakusema naye. Alimwambia, alimpa tahadhari, alimweleza. Nakumbuka miaka nyuma alikujaga kijana mmoja, alikuwa anafanya kazi somewhere pale fulani. Akaja akaniambia, mama, nimekuja na kuaga, ninakwenda da, nimeitiwa kazi. Nikamwambia okay, ni sawa. Ila nikasikia kitu moyoni mwangu niambia, we mwambie hata kama naenda siende na vitu, aache, maana hajui huko anapokwenda. Na mimi nikamwambia nikwambie kitu mwanangu, ukienda usiende na vitu, tafuta pahali utakapoviacha au viombee kwa mtu, kwa sababu hujui kule unapokwenda. Kama mambo yakiwa si vizuri, si utarudi? Akaniambia hapana mama, mimi naviuza ili nipate hela kuanzia maisha kule. Na hata hivyo sihitaji kuishi Moshi, sihitaji kuishi huku. Mimi naenda Dar, nimepata kazi Dar.
Kitu kaniambia nyamaza. Nikanyamazia pale pale. Alafu nikamwombea. Akaondoka. Alipoondoka akaenda akauza vitu vyote. Alikuwa na kitanda akauza, alikuwa na vitu mbalimbali akauza, akauza vyote akapata hela akaweka mfukoni. Akaondoka akaenda Dar. Na kwa sababu nimeshamuona kwenye nimemonya kwenye kitu fulani, hakuniambia tena siku anaondoka. Aliondoka akaenda zake Dar. Kaenda akafanya kazi kule, akakaa akakaa akakaa. Ikapita kama majuma matatu manne, nikamwona amekuja. Alipokuja akasali siku hiyo. Alitoka akaondoka. Nikasema pengine amekuja tu kusalimia au amekuja kuna kitu anafuatilia. Anaondoka zake, ila hakunisemesha. Nikakaa sikumwona tena. Baada ya kama juma mawili matatu nikamwona amekuja tena. Alipokuja akaniambia, yani mama, nimeenda kuomba kwa mama Manania nikae hapo, yani amenipa muda mfupi, sijui nitaenda wapi na sina kodi ya nyumba. Nikamwambia kazi ilikuwaje? Akaniambia huwezi amini, yule aliyenipeleka kazi alikuwa ananidanganya. Nimeenda nimeuza kila kitu, tukaenda tukapanga na nyumba, yeye akawa na vitu vyake tukahamishia huko, tukaanza kula na ile pesa tunafuatilia kazi. Ile kazi kwa nini nimepata tena? Sikupata. Nikajikuta nafanya kazi ya kuuza maji, nabeba maji napeleka kule, mnapata hela kula. Yaani nimeshindwa maisha, nimeona nirudi Moshi. Kitu kaniambia mwambie, sikukwambia usiuze vitu. Lakini kaniambia usimwambie tena. Si anakumbuka, mwache. Yule kijana anakuambia mpaka leo hajaweza simama. Alirudi kijijini. Ni mtu anatokea Sanya huko Sanya juu. Alirudi kijijini akaenda kukaa. Lakini alipokwenda si kana kwamba hakuambiwa. Aliambiwa. Aliambiwa. Lakini hakutaka kusikia. Akaenda na vile alivyotaka, kama akili yake ilivyomuongoza. Hebu nikwambie mtu wa Mungu, wakati wowote unapoambiwa kitu kisikilize, pokea mara zaidi, fikiri kabla hujafanya, kwa sababu kuna angalizo umepewa la kule unapokwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mnanielewa watu wa Mungu? Mnanielewa watu wa Mungu? Mungu anaweza kusema na sisi tukakwambia kitu. Ukisikiliza sawa, usiposikiliza kaa. Kaa kabisa. Wafanya vile unavyotaka, lakini kuna matokeo. Kwa maana kuna sauti na kuongoza ukiacha sauti ya Mungu. Lakini Mungu akikuongoza utakaa, utafanikiwa. Kile utakachoambiwa utakifuata na utafanikiwa, na utaona ukifanikiwa sana kama utasikiliza, kama utakuwa mtii, kama utaelewa, utaona Mungu akikufanikisha. Hebu nikwambie tena, Mungu anazungumza na watumishi ili kukusaidia ulipo. Kuwa mwangalifu, na pale unapoona mchungaji anakuita, anakusemesha kitu. Ninaweza nisikwambie nini kipo, ninaweza nisikwambie nini kinatokea, lakini nikakuombea, lakini nikakushauri kitu pasipo kukwambia nini kipo au nini nimeona. Sitakwambia. Unajua, ngoja nikwambie, vile tunavyoendesha huduma sisi tofauti na wale manabii. Manabii atakwambia, he, njoo, nimeona kuna kitu sijui kinatokea kwako, kuna nini? Kwa nini nikutishe? Mimi nitakushauri kipindi hiki jitahidi, rudi kwa Mungu. Kipindi hiki jitahidi, fanya hivi. Nilikuwa nazungumza hapa juzi, nilikaa siku moja nikamkumbuka binti mmoja, nikamwita kwangu, nikamwambia njoo. Nikamwambia mtu fulani, mtafute fulani, mwambie namuita. Akaja, nikamwambia sikia, nasikia Roho wa Mungu ananizungumzia kuwa mwangalifu. Katika wakati huu unaweza ukaifanya ndoa yako ikaimarika, lakini katika wakati huu unaweza ukaibomoa kabisa, ukawaacha wale watoto wako wazuri unaowapenda, ukaacha kila kitu ulichokitabikia. Kuwa mwangalifu, na ili upone katika hili, rudi kwenye maombi, rudi kwenye magoti, rudi kwenye huduma, rudi kwa Mungu kwa kasi yote. Kuna kitu Mungu atakuponya. Aliniangalia akaniambia sawa mama, akageuka akaondoka. Sikumuona. Lakini hazikukaa wiki ukamalizika. Hakumalizika yani kama wiki mbili hivi. Sema hata siku 10 hazikuisha. Kile kilichotokea kiliharibu kabisa. Mpaka leo hatujaona wamesimama wale watu. Lakini si kana kwamba hakuambiwa. Nakumbuka siku moja nikampigia simu nikamwambia, unakumbuka mwanangu mara mwisho nilikuita tuliongea nini? Akasema nakumbuka mama. Nikamwambia ni nini ulifanya? Nisamee mama.
Nikamwambia sasa hata hivyo, hebu basi jitahidi kufanya kile nilichokwambia ili kunusuru sehemu iliyobakia. Hakuweza kufanya. Sikia niwaambie, ni watu wa Mungu, ipo sauti ya Mungu unaweza kupata kupitia watumishi. Ondoa ukaidi, ondoa huo moyo wako mgumu, acha mzaa kijana. Sikiliza kile unachoambiwa, sikiliza kile unachoambiwa, sikiliza. Walikuwa wanaimba hapa wanawake wakaimba utii ni kitu bora kuliko dhabihu. Unajua haya maneno ni Sauli aliambiwa, kwa maana alikuwa mkaidi, lakini mwisho wake alifutwa katika uongozi, alifutwa katika nchi, aliondolewa kabisa na uzao wake. Lakini kwa sababu nini? Alikosa utii. Mungu alipokuja akasema naye hakuelewa. Na ngoja nikwambie, unapolifanyia neno la Mungu mzaa, na Mungu anakuacha hivyo hivyo katika mzaa wako, na utapotea, utaharibika. Mungu anakuacha katika mzaa wako, Mungu anakuacha katika yale. Ndivyo alivyofanya kwa Sauli. Biblia inatuambia nini? Biblia inasema hivi, kwa kuwa umelikataa neno la Mungu, na mimi nimekukataa wewe usiwe mfalme. Sio kwa kuwa umefanya nini, kwa kuwa umelikataa neno. Jamani, kwa kuwa umelikataa neno, na mimi Mungu nimekukataa wewe. Mungu anawakataga watu wapi? Pale wanapolikataa neno la Mungu. Mungu anamkataa mtu wapi? Pale anapolikataa neno la Mungu. Jamani, mwenye sikio asikie linalomwambia. Mungu anamkataa mtu pale anapolikataa neno la Mungu. Sijui ni kitu gani Mungu amesema na wewe. Nasikia kugua huu ndani. Sijui ni kitu gani Mungu amesema na wewe ukakataa. Mungu anakukataa wewe pia. Maombi yangu kwamba Mungu asikukatae. Maombi yangu kwamba Mungu asikukatae. Hebu rudi ufanye kile kitu ambacho Mungu amesema. Hebu rudi ufanye kile kitu ambacho Mungu amekutamkia. Fanya. Biblia inatuambia hivi. Sauli akaambiwa, Samueli tena ni Samueli alienda akamwambia sikia, kwa kuwa umelikataa neno la Mungu. Anamwambia mfalme wa nchi, kwa kuwa umelikataa neno la Mungu. Anamwambia mtu mwenye majeshi nyuma yake, kwa kuwa umelikataa neno la Mungu. Alikuwa anazungumza na mtu mwenye mamlaka, anamwambia kwa kuwa umelikataa neno la Mungu, na Mungu amekukataa wewe. Sikia nikwambie, watu hapo ndipo wanapokataliwa. Acha ukaidi, acha mzaa kwenye neno la Mungu. Mzaa una mwisho wake. Mzaa una mwisho wake. Unaweza ukafanya mzaa kwenye kila kitu ukaachwa. Unaweza ukafanya mzaa kwenye kila kitu ukaachwa. Unaweza ukafanya mzaa kwenye kila kitu ukajikuta huko kwenye matukio, matukio akakuongoza. Kwa kuwa umelikataa neno la Mungu, na mimi nimekukataa wewe ili usiwe mfalme juu ya Israeli. Kwa kuwa umelikataa neno, sio kitu kingine. Sio mchungaji umemkataa. Umekataa neno. Napenda huu wimbo. Utii ni kitu bora kuliko dhabihu. Tena wanasema hivi, neno la Mungu huja kwa kusudi kutukumbusha mapenzi ya Mungu. Sijui kama ninapatia wale waimbaji. Hebu turudie chorus wote.
Mapenzi ya Bwana.
Tuanze tena neno la Mungu.
Neno la Mungu huja kwa kusudi kutukumbusha mapenzi ya Bwana.
Sauti yake, Sifahamu, lakini utii utakusaidia, utii utakuvusha, utii utakuinua, utii utakukwepesha na mambo mabaya. Tunafanikiwa kwa sababu tunatii. Neno la Mungu ndio litakalo kuongoza. Neno la Mungu ndio litakalo kuongoza ili ufike katika kufanikiwa. Sijui ni nini Mungu amesema na wewe. Wewe unajua. Lakini Sauli akaambiwa, kwa kuwa umeikataa sauti ya Mungu na Mungu amekukataa wewe, usiwe mfalme juu ya Israeli. Kwa kuwa umeikataa sauti ya Mungu. Ni kwa kuwa umeikataa sauti ya Mungu. Sijui ni kitu gani Mungu amekupa nafasi siku ya leo ili urekebishe, ili ufanye kile alichokuambia. Hebu nataka tuimbe korasi moja. Lakini kama unajua kuna kitu Mungu amesema na wewe, kama kuna kitu Mungu amesema na wewe na unasikia kinapiga kelele moyoni mwako, njoo nataka niombe na wewe kwa dakika moja. Hebu tuimbe korasi moja, hata kama tukiimba hiyo kwa utaratibu, lakini nataka kuomba na mtu. Kuna mtu Mungu anasema naye kitu. Kuna mtu Mungu anazungumza naye kitu na anataka afanye kile ambacho Mungu amesema.
Utii ni kitu bora kuliko dhabihu, tena ni jambo jema mbele zake Bwana.
Simama pale ulipo.
Utii
Utii ni kitu bora kuliko dhabihu,
utii tena
tena ni jambo jema
mbele
mbele zake Bwana.
utii
Utii ni kitu bora kuliko dhabihu,
kuliko tena
tena ni jambo jema
mbele
mbele zake Bwana.
utii
Utii ni kitu bora
kuliko
kuliko dhabihu,
tena
tena ni jambo jema.
mbele.
Hebu wewe uliosimama hapa, nyosha mikono yako juu. Wewe unajua kile ambacho Mungu amesema na wewe. Unafahamu. Umefanya amenyamaza baada ya wewe kunyamaza. Oh Lord Jesus. Asante Yesu. Hebu ukiwa umenyosha mikono yako juu, nataka nikuombee. Mungu akukubali tena. Inawezekana alikukataa kwa sababu ya ukaidi. Inawezekana alinyamaza kwa sababu ya ukaidi. Inawezekana umeambiwa mara nyingi na hata usifanye kwa sababu ya ukaidi. Lakini nataka niombe rehema ya Mungu kwa ajili yako. Lakini baada ya hapo nitakuombea neema ili uweze kufanya kile ambacho Mungu amesema, hata kama kinakugharimu, lakini ninajua kuna namna Mungu atakuwezesha katika kutenda hilo unalotakiwa kufanya. Oh Lord. Hebu funga macho yako, nyosha mikono yako juu. Bwana Yesu, tazama watoto wako hawa ambao Mungu ninajua ni wewe, ni wewe, ni wewe peke yako umesema nao, umesema na mioyo yao, umesema na maisha yao, kwa kuwa ni wewe ulizungumza nao Bwana, wakiwa wewe nawe ukazungumza nao. Wala mimi sifahamu kile ambacho umezungumza nao, wala mimi sijui kile ambacho Bwana umesema nao, lakini Mungu ni hakika kwamba umezungumza na mioyo yao na wana uhakika ya kwamba ni wewe Bwana umesema nao. Katika wakati Bwana, ninaomba rehema, naomba rehema e Bwana, warehemu watu hawa, rehemu watoto wako, rehemu e Bwana pale ambapo Mungu uliwasemesha na hata wasifanye. Bwana warehemu, damu yako ya thamani ikafute makosa, ikafute uovu katika jina La Yesu, wahurumie tena, nauliza huruma zako, nauliza huruma zako katika jina la Yesu. Bwana, usitazame mbali na maisha yao, usiwaache e Mungu, lakini wakati huu tena ninakusihi tena Jehova, washike kwa mkono wako, washike kwa mkono wako, washike kwa mkono wako. Mungu wa mbinguni, nguvu yako ikatokee, ikawashike tena na kuwapa kufanya kile ambacho Mungu umewaamuru, kile ambacho Bwana umewaagiza, kile ambacho Bwana umewataka wafanye katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Asante Bwana kwa sababu ya neema yako ambayo naachilia kwa huyu mama, ambayo naachilia kwa huyu binti, ambayo naachilia kwa huyu kijana, ambayo naachilia kwa huyu mtu katika jina la Yesu Kristo. My Lord, makani na mazami mota satana kai rapotani kami rapo katirandami natona makami moto ndori apati ni mizami. Ninaondoa mabaya, ninayafuta hata kuwa juu yake, hata kuwa katika maisha yake, kwa kuwa Mungu amekusikia, kwa sababu Bwana ameitikia. Hebu basi Bwana ukabariki uso wako, ukatembee pamoja nao, uso wako ukatembee pamoja nao katika jina la Yesu Kristo, nawe ukawape raha katika mambo yote na kuwapa nguvu ya kuwasaidia katika kutenda hiyo na kufungua baraka zako katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawabariki kwa baraka zako, neema yako tena e Mungu ikapate kudhihirika maishani mwao. Ninawaombea neema, ninawaombea nguvu yako, naombea kibali cha kimungu katika maisha yao katika jina la Yesu Kristo, na kwa damu ya mwanakondoo walinde tena e Bwana wao na watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Walinde tena Bwana wao na watoto wao katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu wangu kwa sababu ya matendo yako makuu, kwa sababu ya fadhili na uaminifu wako. Na wabariki tena kwa jina la Yesu Kristo, na wabariki tena kwa jina la Yesu Kristo, na wabariki tena katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nimeomba na kushukuru. Wote tuseme amina. Mpigie Bwana Yesu makofi.